Kamati ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia inayohusika na uhasibu inataka serikali ya kaunti hiyo kuchunguza maafisa wake kuhusiana na matumizi ya fedha. Kupata kina cha hayo, tunaungana moja kwa moja na Collins Shitiabai atupashe zaidi.
Naam, Mwanahamisi, kamati hiyo inasema katika kipindi cha makadirio ya fedha ya mwaka 2016 na mwaka 2017 inasemekana kwamba hadi kufikia sasa serikali ya kaunti haijasema jinsi ilivyotumia zaidi ya shilingi milioni 200. Ndiposa kamati ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha uchunguzi na kuweza kujadili ripoti hiyo na kuweza kujua fedha hizo shilingi milioni 200 ziliweza kuelekea wapi na ni maafisa gani waliweza kuhusika katika ufujaji wa fedha hizo na iwapo hatua gani ambazo zitachukuliwa. Itakumbukwa kwamba yule mhasibu mkuu wa serikali ambaye alitoa ripoti yake aliweza kuorodhesha kaunti ya Trans Nzoia nambari 45 katika miongoni mwa kaunti ambazo hazijafanya bora katika utumizi wa fedha ama kuweza kuelezea fedha ambazo wanazitumia walizitumiaje. Hivi sasa nitaungana naye mwenyekiti wa kamati ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia kuhusu uhasibu aweze kutuelezea, je, wameweza kufikia wapi katika kuchunguza masuala hayo ambapo milioni 200 iliweza kupotea, na pia wameweza kuchukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba siku za usoni serikali ya kaunti ya Trans Nzoia haiwezi kupoteza fedha, na pia wanataka kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ihakikishe kwamba wale maafisa ambao wametuhumiwa kuhusika katika kupoteza fedha hizo waweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Hebu tuambie Bwana Waswa, nyinyi kama kamati ya bunge imechukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba fedha hazipotei siku za usoni na wakazi wa Trans Nzoia wanapata maendeleo kutokana na fedha ambazo zinaletwa hapa?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Peter Waswa, ni mwakilishi katika County Assembly ya Trans Nzoia wa eneo hili la Bidii, na vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya uhasibu Public Accounts Committee katika County Assembly ya Trans Nzoia. Na hivi majuzi tumepokea ripoti kutoka kwa Auditor General kwamba kuna takriban milioni 200 ambazo hazikutumika kikamilifu katika kaunti yetu ya Trans Nzoia kwa mwaka 1016 na vile vile 1017. That is the financial year ambayo 2017. Kwa hivyo sisi kama kamati tumepewa hiyo ripoti na saa hizi tumeuliza wahusika kwa kila department ambayo Auditor General amepeana hilo swali, wapate kupatia sisi ripoti kama kamati kwa ajili kwa nini pesa hizi hazikutumika vizuri, na zimetupatia sisi kama kaunti ya Trans Nzoia picha mbaya kwamba hatutumii pesa vizuri. Hapo awali tunajua kwamba miundo misingi ya counties hazikuwepo. Wafanyikazi wenye walikuwa katika ofisi mbalimbali hawakuwa wamehitimu kikamilifu, isipokuwa kwa nafasi kama saa hii, kuanzia kwa CEC wa finance ni mtu ambaye ako na dhati maguu kwa elimu ya mambo ya masuala ya fedha. Vile vile tuko na chief officer ambaye vile vile ako katika nafasi nzuri ya kufanya kazi hii. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Trans Nzoia na hasa kamati yetu tunataka kuenda kwa hesabu hii moja kwa moja, na kama kuna yule ambaye alitumia pesa kinyume ya Public Finance Management Act, then atachukuliwa sheria na vile vile arudishe hiyo fedha, watu wetu wa Trans Nzoia wapate huduma ambayo wanahitaji.
Je, kuna baadhi ya maafisa ambao tayari mmewahoji ambao wanahusika na tuhuma za ufujaji wa fedha hizo?
Kufikia saa hii sisi maswali tumepitia yote ambayo Auditor General alitupatia na tukatuma kwa departments mbalimbali. Hakuna department hata moja ambayo imerudisha saa hii majibu kwamba inaeleza kinakaubaga, lakini ikipita wiki hii sasa tunawatumia sasa the last response yenye wanatakana watupatie. Kama hawatafanya namna hiyo, sisi kamati yetu ni kama High Court, tutamuitisha yeye na tutamuweka ndani kulingana na sheria yenye tumepewa na mamlaka ya bunge, kwamba tunaweza, sisi tuko kwa level ya High Court, tunaweza kumuitisha akuje, na ama tunaweza kutumana polisi wamshike wamlete ili awajibikie makosa ambayo alifanya. Kwa hivyo tunawapatia wiki moja na tumewashapatia notification ya mwisho.
Okay. Ni karibu watu wangapi ambao wanatuhumiwa kufuja fedha hizo ambao tayari mmeweza kuwaitisha katika kamati hiyo?
Karibu department nne ambazo zilikuwa kipaumbele. Kwanza tuko na department ya ofisi ya governor yenyewe. Vile vile tuko na kamati ya agriculture, vile vile tuko na idara ya elimu na idara ya lands ambazo zimehusika kipaumbele kwamba hazijatumia pesa kikamilifu vile sheria inahitaji.
Na wote tumewatumia hiyo swala lenye Auditor General ametupatia, na wanatakana wa respond kikamilifu, waoneshe kwa nini hizo fedha hasikukamilisha ama hasikuonesha picha nzuri kwa Auditor General kwamba ilitumika vizuri. Na kama hawawezi kufanya kwa hii muda yenye tumewapatia, muda ya ziada ya wiki moja, then sisi tukachukua kwamba wamepuuza hilo swala. Tunaitana kwamba polisi wapate kuwachukulia hatua kwamba watushikie, hata kama saa hii hayuko kwa ofisi, huenda alienda kulingana na regime yenye ilipita, lakini tutamuitisha akuje awajibikie makosa ambayo amefanya.
Ni mwenyekiti wa kamati ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia kuhusu uhasibu ambaye amesema kwamba iwapo wale maafisa ambao wanatuhumiwa waliweza kufuja fedha hizo hawataweza kufika katika kamati yao ili kujibu maswali hayo, basi huenda wataweza kuchukua hatua za kisheria ili kuhakikisha kwamba wanawajibikia yale maswala ambayo walikuwa wamefanya. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.